Nyewe Watanganyika nisikilizeni. Watanganyika nisikilizeni. Tena hasa nyinyi wana CCM nyinyi. Nyinyi Watanganyika mnaojiita wana CCM nyinyi. Nisikilizeni vizuri. Vizuri sana, tegeni sikio lenu vizuri sana. Umeona alichofanyiwa huyu kada wenu wa CCM? Tuliwahi kuongea huko. Tuliwahi kuongea. Tupiganie nchi tupate katiba mpya itakayoweka uwajibikaji kwa viongozi wa dola na kila mmoja. Nyie wana CCM nyinyi mnauziwa propaganda na hao watawala wenu. Oh, hao wanaharakati wanalipwa. Hao wanaharakati wanalipwa. Wanalipwa. Sasa mnaona. Mnaona hawa watawala hawataki watu wanaofikiri out of the box namna ya kuipeleka nchi kiusahihi. Hawataki. So whether uwe mwana CCM, Chadema, mwanaharakati huru, yoyote yule, ukifikiri tu tofauti na wao, wana wewe. Sasa huyo ni mwana CCM mwenzenu. Mwangalie alichofanyiwa. Muoneni alichofanyiwa. Sasa nisikilizeni nyinyi wana CCM. Hii itaanza kugonga hodi. Sio kwamba itaanza, imeanza kugonga hodi kwenye malango yenu wana CCM. Kwa hiyo wote wana CCM mnatakiwa muwe praise team. Mumpraise Samia, Abduli, sijui nani. Msipofanya hivyo, haya mnayoyaona yanagonga hodi kwenye malango yenu. Mtafirwa kama tunavyofanyiwa sisi. Mtabakwa kama tunavyofanyiwa sisi. Mtatekwa na kuuawa kama tunavyofanyiwa sisi. Tunawaambiaga hapa kila siku, hakuna aliye salama. Tuipiganie nchi Tanganyika. Tuipiganie nchi Tanganyika. Tupiganie nchi Tanganyika. Oh, wanaharakati wananunuliwa, wanatuharibia nchi. Wanaharakati wananunuliwa, wanatuharibia nchi. Mnamsema Maria wa watu, mnamsema Mange wa watu, mnasema watu, oh, wananunuliwa, wanalipwa, sijui nini. Mnasema wakina Tito, sema wakina wote hao. Sasa hivi yanapiga kwenu, yanagonga kwenu. Sasa au watoto wako sijui unawapeleka kwenye chipukizi CCM sijui nini, watafirwa na wenyewe, watapelekwa jela, watatekwa, watauawa. Usifikiri kuvaa shati la kijani ni ulinzi. Usifikiri kuwa na kadi ya CCM ni ulinzi. Nakwambia hivi, labda ugeukwe uwe praise team. Kama ukiamua kutumia akili yako kufikiri, na wewe hii kadhia inakuja nyumbani kwako. The only way kutoka hapa tulipo, whether sijui ni mwana Chadema, mwana CCM, sijui, tuunganeni tuwaondoe hawa wadhulumati. Tuunganeni tuwaondoe haya majangili yaliyojipa majina ya uongozi. Tuunganeni tuondoe hawa wauaji waliojipa majina ya uongozi. La sivyo wote na watoto wetu na vizazi vyetu tunakutana na haya yanayoendelea: kutekwa, kuuawa, kufirwa, kujeruhiwa. Haya, nyewe wana CCM, acheni upumbavu. Nyewe wana CCM, acheni ujinga. Kadi ya CCM na shati la CCM sio ulinzi. Katiba mpya yenye uwajibikaji itatusaidia kutoka hapa tulipo. Hawa wakina Samia na magenge yake yatatuumiza mpaka vizazi vyetu. Mungu awasaidie nyinyi wana CCM, mtoke kwenye umbumbumbu mliokaa nao, mfunguke akili, mfunguliwe akili. Nafikiri kuvaa hilo shati la kijani umependeza na mshati wako kijani sijui na kakakadi kako ka CCM ndo ulinzi. Acheni ujinga. This is our country. This is our country. Hii ni nchi yetu na vizazi vyetu. Hatuwezi kuendeshwa na wao wapumbavu wawili watatu hapo juu. Hello, it's John Marcus hapa. Samia, we are tired with the stupidity you are trying to do. Yaani tumechoka na upumbavu wote ambao wewe unaendelea nao. Haya maigizo maigizo haya na huu upumbavu pumbavu ambao unaendelea nao. Tumechoka nao. Hivi tumetuma unavyounda hivi. Hatutaki kusikia. Hatutaki kusikia upumbavu. Sisi tunachokitaka ni ku step down, tupate serikali ya mpito itupitishe kwenye maridhiano, tupate katiba mpya. Basi. Upumbavu kutuundia tume ni nani? Mtanzania yupi ambaye anaweza kukuamini wewe Samia saizi kwamba ukituundia tume hiyo tume tunaamini haitakuwa bias? Mtanzania yupi? Au unafikiri kutuletea sijui jaji kutoka Uganda, jaji kutoka Namibia, basi hii tume hii sasa ndio itakuwa huru? Yaani sisi tuiamini Uganda sisi? Are you crazy? Ah, of course you are crazy. I'm sorry.
You are so dumb. Na unataka utufanye wote we are dumb. We are not dumb. We are not dumb. So Samia Suluhu Hassan, Samia Suluhu Hassan, hakuna mtu ambaye atatrust yao, hata umeleta sijui majaji kutoka wapi, hakuna mtu atatrust wewe kitu unachokiunda wewe, tume unaiunda wewe, hakuna atatrust your commission, nobody. Yani Uganda hii hii yenye shutuma nzito za kuingiza jeshi tarehe 29 kuja kutuua, utuletee jaji wake aje atuchunguze. Yani nchi yenye shutuma ya kuingiza jeshi kwenye nchi yetu ya kutuua, kukusaidia wewe kutuua. Yaani ndio hiyo hiyo nchi hiyo, hiyo hiyo nchi hiyo, hiyo hiyo nchi hiyo ndio ilete jaji ichunguze mauaji ya alichokifanya jeshi lao. We are not dumb like you. Come on. We are not dumb like you, Samia. Sisi sio matahira. Yaani hao Tanzania unaoona sasa hivi sio wale ambao wanadanganywaga na kina Nyerere wale. Anaona kitu kwenye TV, CNN huko anakuja kutuambia tunafikiri ni mtabiri. Hapana. No. Tuna akili timamu na tuna Mungu. Yaani hicho ujue sisi tuna akili timamu. Mungu ametupa akili timamu. Alafu tuna Mungu. Unlike kwako ambako huna akili na Mungu huna. Yes. Akili huna na Mungu huna. Mbaya zaidi na watoto wako wamebeba hilo libichwa lako. Wanu, Abdul, wote akili hamna na Mungu hawana. So usitufanye si matahira. Tuna akili. Tunataka ustep down, iundwe serikali ya mpito, tutembeze nchi yetu. We are tired with this nonsense. So tired of it.